Habari mtazamaji wa Aggrey Media, karibu sana kwenye media yako kuweza kupata habari kemkem zilizojiri ndani na nje mpaka Tanzania. Leo hii tunaenda kuizungumzia klabu ya Simba Sport Club ambayo imeweza kufuzu katika michuano ya kombe la shirikisho hatua ya robo fainali mara baada ya kuweza kulazimisha sare yakiwa kule nchini Angola mbele FC Bravos. Sare ya goli 1-1 iliweza kuwasababisha Simba Sport Club kuweza kufuzu hatua ya robo fainali. Hii imekaaje? Basi Simba Sport Club hivi sasa wana alama 10, lakini mbele anayeongoza usukani ni CS Constantine mwenye alama 12. Kivipi Simba ameweza kufuzu hatua ya robo fainali japokuwa mchezo mmoja haujamalizika na kuna uwezekano mkubwa na kufanana point in FC Bravos kwenye mchezo ya mwisho? Mara FC Bravos wana mchezo wa mwisho watacheza dhidi SC Sfaxien kule nchini Tunisia. Kwa hiyo ipo vipi Simba Sport Club bwana kwenye mchezo wake wa kwanza dhidi ya FC Bravos hapa Dar es Salaam waliweza kuondoka na ushindi wa goli 1-0, lakini mchezo wa marudiano dhidi ya FC Bravos kule nchini Angola Simba imeweza kutoka sare. Kwa hiyo kivipi Simba imeweza kufuzu moja kwa moja? Basi kwenye michuano ya kombe la shirikisho na ya klabu bingwa Afrika wanaangalia namna ambavyo mmekutana nyinyi wenyewe kwa wenyewe kwenye matokeo ya mwisho. Kwa hiyo Simba kabla hata hawajacheza mchezo wa mwisho, hata kama FC Bravos wakishinda 10-0 afu Simba akifungwa 20-0, basi wanaangalia head to head, mara ya mwisho mmekutana vipi? Basi Simba wamepata uwezekano mkubwa sana kuweza kufuzu hatua robo finali kwa sababu head to head Simba inawabeba nyumbani, wameweza kupata ushindi, lakini pia ugenini wameweza kulazimisha sare ya goli 1-1. Basi kwa namna hiyo Simba Sport Club inaungana na vilabu vingine sita ili kuweza kufuzu hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho. Kinachosubiriwa hivi sasa ni timu ngapi mbili ambazo zitaungana na Simba Sport Club pamoja na vilabu vingine katika hatua ya robo finali ili kuwezesha timu nane kuweza kufuzu hatua ya robo finali katika kombe la shirikisho. Good news, pongezi kwa dhati kwa Simba Sport Club kuweza kufuzu hatua hiyo ya robo finali. Imekuwa sio stori kubwa sana kwa Simba kufuzu hatua ya robo finali kwa sababu vionjo lakini pia na kiu ya mashabiki wengi wa mpira wa miguu wa Tanzania, hususan mashabiki wa Simba Sport Club wanataka kuiona timu yao ikifuzu hatua kubwa zaidi ya robo finali, kwa sababu robo finali imezoeleka, hii ni kama ya sita hivi robo finali ya michuano yote ukijumlisha ya kombe la shirikisho pia na klabu bingwa Afrika. Pongeza dhati Mohamed Dewji mara baada ya kutua katika klabu hiyo 2018 hadi hivi sasa unaweza kuona Simba imemake standard ya kuweza kufuzu hatua robo finali karibia mwaka baada ya mwaka, ukiachana ile miaka miwili ambao waliweza kupewa changamoto katika vilabu kadhaa, ukiongelea Jwaneng Galaxy pia UD Songo ambao waliweza kuondosha mapema sana Simba Sport Club. Lakini nje ya hapo basi Simba Sport Club swala zima kuingia robo finali imekuwa swala jepesi. Tukutane tena wakati mwingine. Jina langu Agrey Mia, usisahau kusubscribe, like na comment ili uweze kupata habari yako moja kwa moja kupitia hapa Aggrey Media. Bye bye, tukutane wakati mwingine.